Hatimaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makampuni matatu ya madini kutoka Perth nchini Australia zimetia saini ya mikataba ya makubaliano yaliyoshuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo Daktari Samia amesema tani milioni 18.5 zenye kilo 4.5 ya madini adimu yamegundulika katika kijiji cha Ngwala, Songea, ambayo yatachimbwa kwa zaidi ya miaka 20. Akizungumza baada ya kushuhudia utiaji saini leo Aprili 17 mwaka 2023 Ikulu Chamwino jijini Dodoma, Rais Samia amesema kuna maeneo ambayo zamani tulikuwa tunaamini ni maskini sana, hayana rutuba na hayana vyanzo vingine vya fedha. Kumbe Mungu ameficha mali huko chini, mali ambayo sasa tumejua kwamba ni mali na maeneo yale yanakwenda kunyanyuka. Mikoa ya Lindi na Morogoro ipo katika ukanda wa madini ya Kimwe Graphite, wa mkoa wa Songwe upo katika ukanda wenye madini ya adimu ya Rare Earth Element. Ndio maana miradi hii ipo Chilalo Lindi, Empaako wilayani Ulanga na Ngwala wilayani Songwe. Hadi sasa kiasi cha mchapo cha tani milioni 67 yenye wastani wa 5.4% ya madini ya Kinywe Graphite yaliyogundulika katika kijiji cha Chilalo Lindi, ambayo yatachimbwa kwa zaidi ya miaka 18. Tani milioni 63 zenye wastani wa 7.6 ya madini ya Kinywe yamegundulika katika eneo la kijiji cha Empaako ambayo yatachimbwa kwa zaidi ya miaka 18. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makampuni matatu ya madini kutoka Perth nchini Australia zimetia saini ya mikataba ya makubaliano yaliyoshuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo Daktari Samia amesema tani milioni 18.5 zenye 4.5% ya madini adimu yamegundulika katika kijiji cha Ngwala Songwe, ambayo yatachimbwa kwa zaidi ya miaka 20. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Kenya imesitisha safari zote za ndege zinazoingia na kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA jijini Nairobi baada ya ndege ya mizigo kupata hitilafu ya kiufundi. KAA imefikia hatua hiyo baada ya ucheleweshaji uliosababishwa na ndege ya shirika la ndege la Singapore SQ 734 iliyokuwa tayari kuondoka Nairobi hadi Amsterdam nchini Uholanzi kusitisha safari baada ya kugongwa na kiumbe ndege. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Kenya imesitisha safari zote za ndege zinazoingia na kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA jijini Nairobi baada ya ndege ya mizigo kupata hitilafu ya kiufundi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.